Vitakupeleka mpaka miaka 70.
Ndio.
Miaka 70 unatakiwa ufe. Kwa mujibu wa Biblia, maandiko.
Haina namna. Kwa maandiko ndio.
Kama hufi, Mwenyezi Mungu anakuonea huruma, aidha hujatengeneza mambo yako vizuri au yani usaidie kutoa ushauri kwa hawa waliobaki.
Ndio.
Otherwise ni mzigo, kwa sababu utakwenda daktari atakwambia huruhusiwi kula nyama, una sukari.
Ndio.
Nyama unaipenda
Huyo ni raia pacha tayari huyo.
lakini huna meno, huwezi kutafuna nyama.
Ndio.
Utakuta automatic mazingira yatasema. Kwa hiyo enjoy yourself, live your life.
Bwana bwana. Ndio. Hiyo nimeipenda kabisa hiyo.
Yafurahie maisha yako, ishi maisha yako.
Ndio.
Usivae kwa sababu fulani kavaa, usifanye kitu kwa sababu fulani anafanya. Fanya kwa sababu unazoona wewe ni za msingi.
Safi.
Lakini unavyoona mwenzio anafanya mambo yake anayotaka yeye, usimbugudhi na kumlazimisha afanye mambo yako. Ni kwa ufupi sana.
Tumekubali.
Mwenyekiti. Mwenyekiti umefanya kazi nzuri.
Enjoy your life.
Live your life.
Kwa kweli.
Kijana afanye majukumu yake ya ujana na uzee afanye majukumu yake ya uzee. Miaka 70 lazima uondoke, unapenda au hupendi. Ukibaki ni kwa sababu tu za msingi Mungu ameamua kukuacha.
Unaanza kututesa pia wenzio bwana.
Vitamini asubuhi ya leo kwa kweli ni vitamini kweli kweli.
Mwenyekiti, sisi tunakushukuru sana kwa kuja. Asante sana na karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante, nawatakia kazi njema jamani, tushirikiane, Makambako ni yetu.
Ndio.
Tuiboreshe iwe mahali bora pa kuishi na wananchi tuenjoy maisha kwa kweli.
Asante mwenyekiti.
Bwana we.
Asante.
Asante.
Maisha haya. Mwenyekiti amezungumza jamani. Kwa nini sasa upinge wewe? Ishi maisha yako.
Ishi maisha yako.
Ishi maisha yako afu enjoy.
Ishi maisha ya mtu.
Ala.
Vitamini asubuhi.
Jamani, enjoy yourself.
Vitamini asubuhi. Mungu hugawa vipawa.